Baada ya kusikia tunakuja. Eh? Mimi nataka nianze kukagua kwa bembea na viti
Ndio hivyo vimekuja saizi,
bado.
ndio vimekuja
Mikeka na imo. Vigodoro zile hazikuainishwa, hazikuwemo. Ni viti na nini na meza.
na meza na bembea.
Sawa, ndo nataka nielewe, kumbe hawa ni bembea tu, ni wa Mapinduzi. Kwa hivyo una utofauti wake. Kwa nini hicho chao umesema ni fundi hawapatikani eneo la mradi?
Hakupatikana kipindi hicho, yaani alikuwa anakuja anaondoka, anakuja anaondoka, baadaye tukaamua kubadilisha.
Si mmefunga mkataba? Maana niliona leo ni siku ya kukabidhi, ilikuwa jana tarehe 15, leo ni tarehe 16. Ehe, nini kimefanyika?
Fundi huyo ndio alikuwa amepewa na jengo hapo madarasa na jengo hili. Sasa akawa amebezi huku kule kwa kumedorora. Ikabidi tuvunje mkataba tumpe fundi huyu alimaliza hii achukue hii.
Kwa hiyo mlishavunja mkataba kwa kutumia mwanamradi umechelewa sana. Ukiangalia tangia mwezi wa 5 mpaka sasa. Ukienda kuna wenzetu wamepatiwa boost pale Mapinduzi shule ya msingi, majengo zaidi ya 10 na kitu, majengo 17 yamekamilika. Sasa ninyi madarasa 4 tu mnashindwaje kukamilisha kwa muda huo wote mpaka mnataka kusogeza mikataba kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba hivi 4 kwa 17? Si kwamba ni fedha zimekosa, si kwamba ni eneo limekosa, wao mpaka eneo wamenunua. Sasa unajua tunatoa mawazo huko tunayaleta huko, mazuri ya huku tunayapeleka pale. Sasa najua nitawapa nafasi ya kuzungumza wajumbe, walimu, lakini pia na uongozi wa kata, ile kamati ya ufuatiliaji. Si lazima kutakuwa na sababu. Wenzenu wana majengo 17, ninyi mna majengo 4, fedha zipo, mnashindwaje kukamilisha kwa wakati? Kwamba tunashindwa kujisimamia ama shida ni nini? Sasa nisiwe mzungumzaji kwa kuwa tuna wajumbe mbalimbali, niwapatie sasa wenyeji kwanza kwa kufuatiliaji.
Kilicho chelewesha sana kwanza ni nguvu ya wananchi ilichelewa, vile vile tofali, kwa sababu tofali tumefyatua hapa hapa, si hatukununua. Sasa gharama ya kununua kutoka mjini kuja huku tukaona ni kubwa, ikabidi tusombe mchanga tufyatue tofali. Sasa hicho kilichelewesha, alafu vile vile na bati, sio bati tu zilichelewesha, pamoja na tofali kuanzia kwenye nguvu ya wananchi, kwa sababu fundi alikuwa hawezi kuanza.
Najua unapofika kwenye mradi lazima changamoto unaigundua, na ndo make na sisi tunakuja kugundua hizi changamoto. Sasa tutashauri machache ya mradi tulioupitia yote miwili, lakini hili nitalielekeza kadri nitakavyoona limekaa. Kama tutalibeba, aidha tutaelekeza hapa hapa. Ni udongo
Walisema tukichanganya udongo ule na mchanga wa mafundi kwamba unafaa kwa ujenzi.
nani engineer? Acha bana, siwe mtaalamu.
Nyamaza, nyamaza.
Nani anasimamia ule mradi sasa? Ama tubadilike? Ya, ule mchanga ni ule. Yaani ukitaka tupande sana tutapanda. Tulikuwa tunataka kutoa maelezo mepesi. Sasa ni fundi gani alikwambia hivyo brother?
Aya, asante, nashukuru.
Kwako unajenga hivyo? Lakini wewe unajua ujenzi.
Tulishauriana sana.
Ulimconsult engineer kwamba mchanganye?
Wanataka tuchanganye udongo. Sasa tutumie ile mwenyekiti wangu wa halmashauri anaita watchdog. Hawa ndo wanaoona kinachotendeka. Wanachosema mkurugenzi ni ukweli. Wakati mwingine tusipepese macho hapa, tunataka tutumie lugha nyepesi tumalize huu mgogoro kwa amani. Kwa hivyo huwezi kutumia udongo tumechimba hapo kwamba lori la mchanga 80,000 imekosa. Kwa hivyo nikupe nafasi.
Immediately kuanzia ikiwezekana hata kesho ili kumaliza haya mambo. Lakini mtendaji wa kata na kijiji, hamna namna mnaweza kukwepa hili. Nyie ni maafisa masuhuri, nyie ndio mnaotafsiri miongozo. Hii miongozo ya force account mnatakiwa kuielewa na kuitafsiri na kuisimamia. You have failed your duties. Ukiniambia ulikuwa unachukua michango tu lakini hujui kinachoendelea huku, hapana. Nadhani mwenyekiti tu naomba tu turuhusu na sisi tutachukua nafasi ya Angalia vizuri na tuone, alafu tutakupa taarifa.
Okay. Wananchi wa kijiji hiki cha Remung'orori kwa hatua ambayo wamechangia kuongezea fedha. Unajua wananchi wengine wanapoambia mama ameleta fedha, kumwambia achange ni kazi kweli kweli. Lakini kwa elimu mliowapa wakaona umuhimu wa vyumba hivi vya madarasa na matundu ya vyoo, walichangia. Sasa ndugu zangu, wakisikia vitu scenario kama hii hivi, kesho atachanga, itakuwa ni vigumu sana, itakuwa ni kazi ngumu sana sana. Lakini pia tumeona hatua ya miradi, tumeona ile kazi ya mafundi inafanyika pale. Huwezi kuchanganya simenti na udongo, hata kama sisi sio mafundi. Najua kuna mafundi local kama hao, mainjinia local kama sisi. Injinia mwenyewe mwenye viwango vyake amesema si utaratibu, ndo maana ameisimamisha ile kazi. Na sisi kama kamati ya fedha, kwa tamko la injinia, ile kazi itumie vifaa vinavyohitajika, sio udongo. Lakini pia la ingine, tumekuta mgogoro kwenye kamati hii. Sasa sisi kama kamati ya fedha, uongozi na mipango, tuwaongoze hivi: ofisi ya mkurugenzi mtendaji, ofisi ya injinia uhandisi, pamoja na viongozi wote wanaohusika na utaratibu. Hizi ni fedha za serikali, fedha za wananchi, zitumike kama ipasavyo, waisimamie kwa utaratibu na viwango vitumike, value for money. Kuanzia kesho niwaombe kamati zote kwa namna ambavyo mtapanga siku, kwa sababu kesho ni kikao kikubwa cha kamati ya fedha. Kuanzia kama ni kesho kutwa ama nini, iteni zile kamati zote kwanza, kila kamati ijue utambuzi na umuhimu wa majukumu yake. Make kamati ya ujenzi ajue majukumu yake ni yapi, kamati ya mapokezi ajue majukumu yake ni yapi, kamati ya manunuzi ajue majukumu yake na yapi, kamati ya ufuatiliaji ijue utaratibu wake ni upi. Tofauti na hivyo, huyu atakuwa anafanya, huyu anafanya na huyu anamlalamikia. Kwa hivyo hatuwezi tukafika. Kwa hivyo niombe ama tuiagize sisi kama kamati ya fedha, tuiagize ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa kupitia idara ya elimu msingi na viongozi wengine husika wafike hapa mara moja kwa ajili ya kuja kuona huu mgogoro, kuona nyaraka na stakabadhi zote ambazo zimefanya manunuzi kama zimetumika kwa kupitia ofisi ya manunuzi, kwamba ofisi ya manunuzi imehusika, ofisi ya mtendaji imehusika wa kijiji, ofisi ya mtendaji kata imehusika, na wameapprove kwamba ni sahihi kwa kupitisha kwa malipo kwa ajili ya kutoa fedha za serikali kwa utaratibu ambao ulishakwisha elekezwa. Baada ya hapo, na hisi litakuwa limekaa vizuri kwamba tumeiagiza baada ya kikao cha kesho, kikao kifate cha kamati zote na zitenguane, zikae mlikaa lini, wapitie ile mihutasari, waone ni kamati ipi ambayo ilifeli na haikufanya kazi yao vizuri, na ipewe semina na ielekezwe, na migogoro hii itakuwa imefika mwisho. Na baada ya hapo ofisi ya mkurugenzi itatupatia hadidu rejea na kazi itaendelea.